Bwana, Habari Leo limeandika serikali yaokoa bilioni 226 mafuta bandarini, yadhibiti udanganyifu, hifadhi ya mafuta sasa uhakika.
Na mwezi huo kidogo imelegea kidogo. Kwa hiyo kama una mpunga mwanangu, kajazilizie. Huu mwezi slope kidogo. Kidogo.
Hivi sasa hivi ni shilingi ngapi? Maana mara mwisho ilikuwa ni 2377.
Hebu nikumbuke vizuri.
2877 ndio ilikuwa ya mwisho.
Ngoja nitakwambia. Lakini nilijaza jana nikaona Unajua sisi unajua mimi najua kwamba mafuta yameshuka ninapojaza kiwango cha kile ambacho sio mafuta najaza kwa mfano mimi.
2877.
Yaani kama ni 50,000 50,000. Sababu najua ninatumia kwa muda gani. Kama ni laki ni laki. Sasa jana nimejaza nikaona kimeenda.
Mbona mzigo umeenda? Mimi sinajua nazaga kila Jumapili. Mimi ni kila Jumapili.
Nikasema nikaona nikahisi hapa itakuwa imeshuka kidogo.
Slope. Okay.
Sababu ilikuwa mengi kidogo. Nikaona ka bonus kameongezeka.
Gazeti la
Nikajua tayari sikuwa, najua sasa, mimi hata siangalia geji.
imedondoka.
Najua tu nikiangalia geji, mbona wewe safari imepungua sana ile. Najua ndio ile dhana kwamba tunaibiwa nini, ni fluctuation sometimes kama. Mimi sijai kuamini kama kuna kuibiwa kihivyo unless ni nani. Tuendelee story nyingine lakini.
Kurasa za magazeti.